Wahudumu kadhaa wa bodaboda wamekamatwa kwenye makabiliano na maafisa wa polisi katika barabara ya Kasarani kuelekea Mwiki. Hii ni baada ya wahudumu hao kufunga barabara walipokuwa wakiandamana wakilalamikia barabara mbovu. Biashara nyingi katika eneo hilo la Kasarani na Mwiki zimesalia kufungwa huku abiria wakilazimika kutembea kwa mwendo mrefu. Kupata kujua hali ilivyo na taswira kamili katika eneo hilo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Elfas Lagat. Lagat, hebu tueleze mambo yako namna gani? Maanake awali ilikuwa tumesikia kwamba katika eneo hilo mambo haya, naona uko tayari kutupasha. Tueleze ni kipi ambacho kinaendelea, tukiona hapo watu wanatembea tembea. Je, usafiri umerudi, imekuwa kama kawaida ama hali iko namna gani?
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Taswira hapa katika barabara ya Mwiki ni kwamba wakazi wamelazimika kutembea kutoka eneo la Mwiki kuelekea Kasarani, manake hali ya barabara ni mbovu mno, ikilazimisha kwamba matatu haiwezi kupita barabara hii. Unapoona pale nyuma ni Wakenya tu, baadhi ya Wakenya ambao wanatoka sehemu ya Mwiki kuelekea Kasarani na vile vile wengine wanaotoka Kasarani kuelekea Mwiki. Ila sasa ni kwamba matatu ama wamiliki wa matatu wanaandamana pamoja na madereva wakiangazia kwamba barabara ya eneo hili ni mbaya kabisa, na bila shaka hii leo wakiandamana hili kuweza kutetea hali na kuweza kuhakikisha kwamba barabara hii imeweza kurekebishwa. Utakumbuka kwamba kumekuwa na maandamano hapa vile vile polisi wakitoa vitoza machozi, ila wakazi wanasema kwamba hiyo si suluhisho. Suluhisho ni kwamba barabara hii iweze kukarabatiwa, na vile vile tu ni mojawapo tu ya barabara hapa jijini Nairobi, Mwanahamisi, ambayo hali ni mbovu mno, eneo la Kawangware, barabara ya Naivasha na vile vile ya Kikuyu ikiwa sawia, hali ni mbaya ya barabara. Mojawapo tu ya sababu pengine ni mvua, ila kwamba barabara hizi hazijaweza kukarabatiwa kwa muda mrefu mno na kutatiza usafiri miongoni mwa Wakenya kwa siku nzima. Utakumbuka hii leo yote imeweza kunyesha, hapo jana usiku kulikuwa na mvua kubwa, ila kwamba ni mojawapo tu ya kielelezo kwamba barabara haswa jijini Nairobi na maeneo mengine nchini inafaa kuangaziwa kwa karibu na kuweza kukarabati. Kwa dakika tu moja niweze kuzungumza na mkazi mmoja wa eneo hili la Mwiki kutueleza tu matatizo yao na vile mtazamo wao kufuatia suala hili ya barabara ni gani haswa. Tueleze tu jina lako na pengine barabara hii imeweza kuwatatiza kwa muda kiasi gani, na vile vile ungependelea hatua gani haswa?
Kwa majina naitwa Vincent Moses Okello, but jina mtaani wananiita Musaleto ama Musa. Mi ni mkaazi wa Kasarani Mwiki, na naweza sema hii barabara every year tumekuwa tukistrike. Na strike ikifanywa unakuta pale kama last year we striked na pale ndio ikatengenezwa pale padogo. Then hizo places zingine zinaachiliwa. So tumekuwa tukisema reason yetu ya kustrike leo ilikuwa ni hii barabara yote itengenezwe. Tumekuwa tukiona inapewa kura mara sijui kera wanapatiwa, then wanamaliza over 6 months ama wanaweka potholes. Sisi hatutaki potholes. Tunataka hii barabara itengenezwe once and for all because it doesn't make even economical sense kwetu, kwa sababu unakuta kutoka town hadi hapa ni mahali tunaweza lipa hata 50 shillings, but unacheki ikifika jioni unalipa 100 shillings, na umelipa 100 shillings na una take over 1 hour. Ukiangalia kutoka town hadi Roysambu una take like 10 minutes, but kutoka Roysambu hadi Mwiki unachukua over 45 minutes ama 1 hour. Kama mvua ikinyesha ni disaster huku. Tunachukua over 1 hour 30 minutes umekaa kwa gari. Imagine umetoka kazi umechoka, it doesn't make even sense to us. So tunaomba serikali, tunaomba government, whoever is responsible, waache politics na hii barabara, because every year tukikuja ni politics. Unasikia tuchague kama MP tutatengeneza barabara, tuchague kama MCA. Wakiingia inakuwa ni a different story, wanaweka potholes, tunarudi the same story. Ukiangalia kama hii barabara hakuna drainage, so inamaanisha hata ukiweka potholes the next time you ama after one year ama mvua ikinyesha ni potholes, the same thing. So we want a final solution, we want a solution ikue once and for all. Kama ni wa China watapewa wapatiwe. Yeah, because sasa unaona kama ni wa China wapatiwe, unaget? Kwa sababu hawa Kenya ni corruption tu, tunajua tu ni corruption. Mtu atapewa akuja mwage mawe, after amemwaga mawe 6 months later hakuna barabara imetengenezwa, ni stories tu.
Asante sana. Ni mtazamo tu ya wakazi, Mwanahamisi, kwamba barabara hii ya Mwiki iweze kukarabatiwa haraka upesi, maanake inatatiza wanabiashara, watoto wa shule na vile vile wakazi tu kwa jumla wanaposafiri kutoka jiji la Nairobi kuelekea nyumbani. Nimesema tu kwamba ni baadhi ya barabara ambayo imeharibika ikiwemo Katani, eneo ya Syokimau, vile vile Naivasha.
Barabara ya Kikuyu vilevile, ikiangazia tu kwamba idara za serikali inafaa kuangazia kwa karibu kuhakikisha kwamba barabara ambazo zimeharibika zimeweza kukarabatiwa.